Mwezi mtukufu Ramadhan. Mwezi mtukufu Ramadhan una namna ya kupokelewa mwezi kama huu. Vipi tutajiandaa kuupokea mwezi mtukufu Ramadhan?
رمضان يا شهر ربي، يتسامى فيك قدري.
Ndugu zangu Waislamu, huwaje mwezi mtukufu Ramadhan? Mwezi uliobeba baraka, uliobeba neema, uliobeba kheri, uliobeba rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao kumekusanyika ndani yake mazuri yote. Ikiwa huo ni ukumbusho, sasa tuzungumzieni mwezi huu hakika unafaa kupokelewa namna gani na twafaa tujiandae namna gani. Ndugu zangu, Ramadhani zaja na zesha na mabadiliko hakuna. Hatujachunguza, pengine ni kule kuwa hakuna maandalizi. Yataka tuelewe, jambo lolote ambalo huwa halina maandalizi haliwezi kufaulu. Wengi huona maandalizi yafaa kufanywa katika mambo ya kidunia, lakini je dini? Je ibada? Je saum? Je sala? Je haji? Sasa mimi leo nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Muelewe ya kwamba maandalizi hayafanywi katika mambo ya kidunia peke yake, bal hata mambo haya ya ibada, ya kujikurubisha kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka tufaulu kwenye ibada zetu, lazima tuwe na maandalizi. Nyinyi mwajiandaa, lakini mwajiandaa na nini? Mwajiandaa na kujaza store vya kula, kama kwamba huu mwezi ni wa watu kula. Mweka michele, mweka mafuta, mweka maharagwe, mwajiandaa na mengi, mwajiandaa mpaka na upuzi pia, ya kununua karata, ya kununua keram, ya kununua gololi, kwa sababu mwaona kama huu mwezi ni wa kula na mchezo. Lakini maandalizi ya kikweli ndugu zangu ya mwezi mtukufu Ramadhan ni maandalizi ya kiibada, maandalizi ya kiroho, ya tauba, ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ya kuleta istighfar, ya kusoma ahkamu siyam, ya kujua mambo yenye kuharibu saumu, ya kujua ni mambo gani natakiwa niyafanye, ya kujua sunna za saumu, ya kujua qiyamul layl na sunna zake na mengineo mengi ambao wastahiki wayajue, uyajue. Hayo ndiyo maandalizi yanayotakiwa. Na hakika mwenye kujiandaa kisampuli hii, basi atafunga funga ile inayotakiwa.